Afika kwake Hassan Beja Shoka Kitsao, jaribu kupambana mbele yake John Kago, inaletwa ndani huko, Kelly Okonji Madada last ball, walishtukiza tu, akapita nao Hassan Beja Shoka, akaileta cutback nzuri. Wote walikuwa wamekwenda kukaba ndani, wakasahau kuwa yupo mtu ambaye anaunyemelea mpira. Kelly Okonji Madada hakuhitaji muda mwingi wala touches nyingi, mpira wake wa kwanza tu amekwenda kukamisha kwenye kamba, na mwisho wa siku umekwenda kuishia kwenye kamba. Sylvain Ricks hakuwa na nafasi ya kuweza kuzuia mpira ule. Ni furaha sasa kwa Wanaingwe. Zipo mechi ambazo AFC Leopards watajutia kuweza kupoteza katika safari yao kuendea ubingwa. Emmanuel Wango, na mpira umeishia moja kwa moja kwenye kamba. Emmanuel Wango aliruka free header, aliishiwa nguvu kabla mpira kuishia kwenye kamba. Sylvain Ricks Omondi.
Coach, haya ni matukio yasiyopendeza kulingana na nafasi ambayo mmekaa.
Pardon?
Matokeo ambayo hayapendezi kwa kweli kulingana na nafasi ambayo mupo.
Matokeo hayapendezi, but hatuna otherwise, lazima tujaribu our level best because hatuna na wakati ya kumourn, so ni up to wachezaji wangu tujaribu tusahau hii game haraka iwezekanavyo because tuko na finali zingine tatu za kucheza, tuhakikishe timu haishuki kwenye daraja hiyo ya chini.
Despite lose, lakini kuna nafasi ambazo mmetengeneza na kuna nafasi pia ambazo mlinda mlango wako Steven Ricks Omondi amezifanya save za maana, lakini pia nafasi zenu ambazo mmezikosa. Bado convert nafasi kwa magoli inakuwa tatizo.
Siwezi, naweza sema football ni mpira ya experience, so tuko na vijana wadogo ambao hawajajua, hawajazoea kwa hii hali ya ligi ya juu, so tuko na vijana wanajaribu, ndio wanakuja na so wako likely kufanya mistake. No, hizo ndio nasema imefanya chanzo chetu kubwa ni maybe nafasi kidogo zetu tulipata hatujazitumia, na hao ile kidogo wamepata wametumia. Now that's football. Yes.
Kipi kinafuata?
Yangu ni kuprepare team for the next game ya Tusker, na nakwambia niko na finali tatu na yangu ni kujaribu kupatia vijana motisha na tujaribu timu isishuke. Hiyo ndio yangu ile jukumu langu kubwa, na nafikiri tuko up to the task. Tume lose battle, lakini vita bado inaendelea.
Kila la heri. Hope tunaona tena bado msimu ujao.
Shukran.
3 points, 2 goals, clean sheet, coach.
Naam, nasema mwanzo nashukuru Mungu kupata point tatu, alama tatu si mchezo. Nikwambia game ilikuwa ngumu, umeona vile ilikuwa na ugumu wake, lakini licha na hayo yote point tatu na point mbili na point tatu na mabao mawili, nashukuru sana, yeah.
Wapi ambapo uliona Ulinzi anakuja na ukahakikisha hawapenyi kupitia mpango wao? Wapi ambao ulipaona Ulinzi wana udhaifu na ukatumia?
Naweza sema Ulinzi ni timu poa, lakini sasa unapata kuna hizo lapses zilikuwa kiasi maybe on the flanks, ndio ilikuwa lazima tutumie hapo juu. Ilikuwa ukiangalia katikati walikuwa compact kidogo, so ilikuwa lazima tujaribu vile tunaweza funguanisha, kwa sababu ukiangalia game ikianza walikuwa kwa shape, kila time kwa shape, so ilikuwa lazima tuwafungue wide. That's why unaona ilibidi Kinyash na Beja ni waambiwa at least wakae nje kabisa, at least tuweze kupata nafasi in between the center back na wing back. Hiyo ndio ilikuwa tu lazima tufanye hivyo, bila hiyo ingekuwa ni ngumu. Then ilikuwa pia lazima Tutumie nafasi kwenye ma wing backs, hiyo ndio ilikuwa tu lazima juu janja, then cutback juu ilikuwa najua kipawa mzuri kwa na claim ball zote za juu, sababu ball zote za juu ilikuwa tukiweka juu atachukua, sababu tushamuona hakuna haja kupeleka ball za juu, atakuwa ni kama tunamuingiza kwa soko yake. Sasa ikabidi sasa tuanze kutafuta pale tunaweza saidika.
Hii imeisha tayari, imeshapata furaha, lakini inakuja ni Ingo Derby.
Ingo Derby bado tunaenda Kakamega, nasema tuko na mwanzo, tuko na safari ya kwenda mpaka Kakamega, pili tuko na kazi ya kwenda kufanya, na yote pia lazima tupambane juu shaji nilikuambia juzi washagundua kuwa kila kitu inawezekana. Sasa kila kitu inawezekana, kila game ni muhimu kwa kila game ni finali kwa, na unaona kila game ukichukulia tunaichukulia ni kama finali. No, tutaenda Kakamega, tutaenda kupambana licha na uchovu na kila kitu, lakini tunajua points tutawapatia.
Safari njema.
Nashukuru sana.